Gani jingine ambalo mmeona watu wanakwenda nchi za nje alafu wanakwenda kulibomoa taifa lao, alafu watu wanakaa kumsikiliza mtu ambaye anabomoa taswira ya nchi yenu, anamchafua icon ya nchi yenu ambaye ni rais wa nchi yetu, anamtukana matusi ya nguoni, alafu na sisi tunanyamaza, tunakaa tunamsikiliza. Nataka niwaambieni Watanzania walio wengi hawatawasikiliza hawa wanaharakati wa nje wala hao wanaofikiria kuandamana hapa nchini. Na mimi tayari wala hawatakuwepo kwenye maandamano. Wewe unakaa Marekani, unakaa nchi yote unayekaa kule, alafu unatuambia sisi tunaandamana tarehe 29. Wewe hata Nairobi hufiki. Huko huko huko. Sisi tuandamane hapa. Na unajua tunavunja sheria. Maana siku hiyo imewekwa kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Alafu wewe utuambie sisi tuandamane. Hakuna Mtanzania ambaye ni zezeta kukubaliana na mawazo hayo ya kijima. Kwa nataka nitoe rai kwa Watanzania, kwa puuza wote ambao wana nia ya kuharibu taswira ya nchi yetu.
Lakini kwa kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mafanikio ya nchi yoyote ambayo ni mafanikio ya serikali yoyote ambayo ni mafanikio ya chama kilichoko madarakani yanaweza sifurahiwe na watu wasifurahiwe na wenzao na yasiungwe mkono na baadhi ya wapinzani wa chama chenyewe, lakini hata baadhi ya walio muhimu humo ndani ya CCM pia inawezekana wengine hawafurahii. Wanaweza kuwa ndani ya CCM, wanaweza kuwa nje ya CCM. Lakini lazima pia tukubaliane tuna maadui wa ndani na maadui wa nje. Kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuendeleza miradi ya kimkakati ya kushughulika na mambo yanayowagusa wananchi, kushughulika na kujenga uhalali kwa kuwaeleza wananchi mambo gani, kwa kutekeleza yale ambayo wananchi waliyatarajia. Lazima wote tukubaliane kwamba kuna watu ambao hawakufurahia, na hao bila shaka ndio hao ambao wanajitahidi kwa namna moja au nyingine kuchafua taswira ya nchi yetu, taswira ya serikali yetu na kumpaka matope rais wetu. Lakini kuna mahali tumekosea kwenye malezi ya vijana. Sio Tanzania tu. Hapana. Kwingi tu duniani kumekuwa na hulka ya watu kutokukubaliana pia na matokeo ya demokrasia. Tumeshuhudia katika baadhi ya vyama hata vya Ulaya wakati wa michakato yao, nchi kubwa kubwa kabisa, ambavyo wanafanya kampeni za kutukanana, za kudhalilishana, za kejeli, za kubomoa umoja wa taifa lao. Na mataifa mengine makubwa mmeona hata wengine wamenusurika kuuawa katikati ya kampeni. Huku kwetu hakuna mgombea wa urais ambaye kuna jaribio lolote la kuondoa uhai wake lililotokea. Lakini ukiacha hilo, ndugu zangu, hivi wale wanaotengeneza zile katuni kila siku na sauti zao kabisa, mnajua wana tunajuana hapa. Hapa akiongea Masai unajua Kiswahili cha Kimasai huyo. Akiongea Msukuma unajua hiki cha Kisukuma. Akiongea Mchaga unajua hiki cha Kichaga hivi. Labda siku hizi kwa sababu watu wamebadilika kidogo, accent zimebadilika. Lakini huko nyuma tulikuwa tunafahamiana zaidi. Ukisikiza accent unajua huyu ni wa pale. Siku hizi watu wanaongea Kiswahili fasaha kwa lafudhi sahihi. Kwa hiyo wakati mwingine ni vigumu lakini wale ambao unajua kabisa wageni wakija, akizungumza mgeni unajua huyu ni wa mahali fulani. Hivi wale mnaoona kwenye YouTube, kwenye mitandao hii, si wengine mnaojua kabisa sio wa Tanzania. Hawajamaliza nchi zao. Lakini leo ndio wanaotuambia tusiende uchaguzi wa tarehe 29. Kuna mmoja kabisa mimi namjua kabisa na anajua nchi yake. Lakini kila siku yeye ndiye anayesema 29 wananchi wa Tanzania msiende kupiga kura. Acha hao wengine waliokwisha pangiwa bei huko nje ambao kila siku wako kwenye magari na kutengeneza pazia jikoni na kuzungumza kwenye chumba walichopangishiwa kwamba kila siku ni kumtukana rais, kuitukana nchi na kujifanya kwamba wanazo siri. Na mimi nataka niwaambieni, sijui kwa nini kiwango cha uzalendo kwenye nchi imeshuka. Watu wengine hivi sasa nimeshuhudia kabisa baadhi ya watu wanachukua nyaraka za serikali, walioshindwa zabuni za serikali kwa njia halali kabisa, Wanaotumia watumishi wasio waaminifu, wasio waadilifu, wanachukua baadhi ya nyaraka, wala sio zote, alafu wanasema angalia ufisadi, hakuteuliwa mshindi halali, kateuliwa huyu. Alafu baada ya kutaja hata kampuni iliyoshinda unasema Sendeka. Sendeka ukimtafuta kwenye hiyo zabuni wala hayupo. Sasa hiyo lazima tujiulize, katabia haka ni kahovyo kidogo. Na hawa ndio wanaowalipa baadhi ya vijana wetu na baadhi ya wanaharakati kuendelea kuchafua taswira ya nchi yetu. Kwa hiyo nadhani vizuri wafanyabiashara hawa wajue kwamba tuna nchi, na hii nchi lazima umoja wake, utulivu wake, usalama wake upo kwenye mikono ya kila raia wa nchi hii. Kwa hiyo tusikubali kuwaruhusu hawa wanaotaka kuchafua taswira ya nchi yetu. Moja, ndugu zangu, nataka niwaambieni jukumu la ulinzi wa Tanzania. Tulisema ni jukumu la kila Mtanzania na hasa kila mzalendo. Watumishi wa umma wana viapo vyao na wana maadili ya utumishi wa umma ambayo yako bayana kwenye kanuni za utumishi. Rai yangu ni kuwataka waonyeshe uzalendo kwa nchi na waache kuwa madalali wanaotumika na wafanyabiashara kukidhi matarajio ya watu ambao hawataki kufuata taratibu. Na hasa kujua kabisa kwamba unaposhindwa zabuni kuna mamlaka ya kukata rufaa inayosimamia manunuzi ya umma. Lakini ukishaona mtumishi wa umma anatoa nyaraka, hasa nyaraka za zabuni, maanake unajua kabisa kwamba huyu anayetetewa kwa muda mrefu walikuwa wanashirikiana naye kula. Na kama walikuwa wanashirikiana naye, maana yake zoezi lililofanyika ni kwamba uhuni wao umegundulika na ndio maana wameguswa. Ni kwamba wangetaka mambo yao yaendelee kama ilivyokuwa huko nyuma. Lakini nataka niwaambie wote, jamani, usimtukane mkunga na uzazi ungalipo. Mambo haya bwana, serikali hii ni serikali ya watu, inaweza kujua mtu yeyote aliyefanya hayo. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wote wawe waaminifu, wanaofanya biashara wafanye, na mimi ningetaka sana kuona makampuni ya wazalendo ya Watanzania yakipata zabuni za umma kwenye miradi mbalimbali ya umma, ili mzunguko wa fedha ubaki ndani ya nchi, lakini wapate kwa njia halali, na kwamba leo ukipata wewe ujue kuna wengine ambao hawakupata, na kwamba kesho akipata mwingine, na ukubali kwamba wenzako nao waliwahi kunyamaza wakati uliposhinda wewe. Na hao tunawajua, hatuna sababu ya kuwataja leo majina, lakini tunataka tu kuwaambia huko waliko waache kutikisa misingi ya umoja wa nchi yetu na kuharibu taswira ya nchi yetu.